Kichwa cha habari kinasema kisa watu kumchamba GIGY kufurahi kuambiwa ulikuwaga mchafu huogi na Zari. Bibie huyo ex wa Diamond ambaye amezaa naye watoto wawili amwambia achana nao. Ikoje hii story? Twende pamoja. Kama umetufuatilia na umefuatilia sehemu nyingine tofauti tofauti, utagundua kuwa kuna story ambayo inaendelea kuhusiana na Zari kumtumia message GIGY Money kumappreciate kwamba umebadilika sana. Zamani ulikuwaga mchafu, kipindi hicho mimi na mimba ya Tifa ulikuwa mchafu na nini, huogi, hujiweki sawa, drama nyingi sana. Zari alimtumia message hiyo DM huyo kuitwa GIGY Money kwenye Instagram. Umeona eh? So alimtumia kwa lengo tu la kumwambia ukweli, sijui na nini na nini, si unajua tena. Lakini alikuwa lengo la kumchafua na ndio maana alimtumia DM. Lakini GIGY Money akawashwa bwana, akasema Zari kabisa kanitumia message na alibwaga, na walimwengu tukajua kupitia hiyo siri ambayo aliitoa mwenyewe wa kuitwa GIGY. Sasa baada ya GIGY kutoa hiyo siri kwamba ametumia message ya kusifiwa na Zari kwamba amebadilika sasa hivi, zamani alikuwa mchafu aogi, lakini sasa hivi amekuwa bosi, hana drama nyingi, anapata madili mjini na nini, watu wakamchamba kinoma GIGY. Yaani wewe GIGY kweli unafurahi kuambiwa kwa mchafu hizo dharau za Zari bwana? Watu wamesema maneno mengi sana. Huyo Zari vipi bwana? Wapo ambao wamemuunga mkono kadhaa wakisema sikazungumza kweli, lakini pia akamtumia message DM, sio kama ameiweka hadharani. Sasa kuna ubaya gani? Umeona lakini watu bado wakasema hapana, hata kama ndio uandike maneno mazito hivyo. So watu hawajafurahia sana maneno ya Zari kwenda kwa GIGY Money ambaye alimtumia message kwenye DM. Lakini GIGY Money kafurahi tena, kawachamba kinoma noma ambao wanamsema kwa nini kafurahi kuambiwa hayo na GIGY Money. Bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa bwana, ukipita kwenye Insta story ya GIGY Money leo hii tena ameshare pia picha ambayo inaandikwa maneno ambayo Zari kayaandika kwenye Insta story yake. So kayachukua GIGY kaya screenshot post ya aliyoweka Zari, afu kaweka yeye GIGY Money kwenye ukurasa wake wa Instagram. So Zari alimwandikia GIGY Money ujumbe huu kwamba honest, you have bossed up, I'm proud of you. Tanzanians are negative and miserable people, ndo maana they are seeing it like a negative message. It is positive in all ways. You have done good for yourself and some of us are proud. Wachana na walimwengu, wakosa akili. I'm proud of your change. Keep it up sister. Alafu GIGY Money aliyeriposti akasema my own Zari kiboko. Umeona akamtag pale Zari the boss lady. So Zari bwana akaamua tena kumkandamizia ujumbe GIGY Money kwambia kweli umekuwa bosi, yani umebadilika. Umeona tatizo wa Tanzania baadhi wao wanapenda kuona kila kitu ni negative. Umeona wako negative sana, na ndio maana kila anachosema inaonekana ni negative, hasa ile message ambayo ameituma ni kama iko negative. Umeona So yeye anasema iko positive, iko chanya kabisa, iko vizuri anavyoona Zari hiyo message ambayo alimtumia GIGY Money. Alafu anasema ni kweli umefanya vizuri kwa ajili yako na sisi tunajivunia wewe, achana na wao walimwengu wamekosa akili, tunajivunia wewe, umebadilika, endelea kuwa hivyo hivyo dada. Ameandika Zari hivyo kwenye ukurasa wake. So GIGY kafurahia, kasema we kiboko, maisha yaendelee. Sasa nyie walimwengu ujumbe wenu umefika. Mnasemaje? Mnamlipua tena Zari au vipi? Au GIGY Money mwenyewe? Kazi ni kwenu. Sisi kazi yetu ni wajumbe tu, tunafikisha story, wewe una enjoy. Hatuna chochote, hatuna upande, hatusimami popote, tunakuachia wewe ufanye maamuzi. Bwana, subscribe hapo, pata story nyingi zaidi za mastaa Bongo na nje ya Bongo. Sehemu pekee ni Msasa Online. Usipo subscribe basi umeachwa. Msasa sasa zaidi.